E bwana, mwishoni mwa wikiendi wiki iliyopita Jumapili ya siku ya jana hapo mnamo majira ya saa 10 jioni, Simba ameweza kudondosha karata yake na kumtandika Namungo Football Club yule yule ambaye aliwasumbua sana nyinyi, goli moja la mbinde, yeye kamnyoosha tatu.
Yeah, of course mchezo niliutazama na niliweza kuona. Cha kwanza niseme tu kwamba Namungo au hizi timu zina kawaida moja. Kila mtu na mnyonge wake au kila mtu na mbabe wake. Sisi alitusumbua kwa Simba amemlegezea kirahisi. Laiti angecheza mpira ule Namungo dhidi ya Yanga kwa ubora wa Yanga ambao tulionao tungewapiga zaidi ya Mbeya City, lakini kwa kuwa ile siku alikuja na yeye kwamba kujua kwamba okay, nakutana na timu kubwa yenye uwezo mkubwa yenye wachezaji ambao daraja lake halifanani na daraja lao, walikuja kutukamia na kuhakikisha kwamba wanaweza kutafuta sare au kutafuta ushindi kwetu, lakini hatimaye ubora wetu wa wachezaji, ubora wa timu, ukubwa wa taasisi yetu ndio iliyofika sehemu ikasema sasa inatakiwa tupate alama tatu. Tulizipata kwa mbinde sana, na mimi niseme tu kuna jambo ambalo kupitia mchezo wa jana Simba almost michezo mitatu yote ameshinda. Ameshinda 3-1, ameshinda 3-1. Kuna mchezo alishinda nadhani 3-0 kama sijakosea kwa kumbukumbu zangu. Simba anatufundisha kwamba sometime katika harakati za kutafuta maisha tusisahau kurudi nyumbani. Tusisahau kurudi wapi?
Nyumbani.
Nyumbani. Nimeona faida sometime. Kwa nini nazungumza hivyo? Nimekuja kukiona hiki kitu ambacho Simba amekifanya pale Arusha. Watu wamechoma nyama, wamekula zile nyama. Nyama za matambiko siku zote hazipikwi supu. Unajua hiyo? Nakupa hiyo. Nyama za matambiko hazipikwi supu. Na tumeona faida ya matambiko na hatimaye sasa hivi Simba ameimarika. Anaonyesha ushindani. Simba alikuwa hawezi kushinda mechi tatu mfululizo, lakini sasa hivi ana uwezo kushinda hata ukimpa leo mechi, kesho ukimpa mechi, Simba anaweza akashinda kwa sababu
Uchebe, usituambie kweli.
Kwani uongo jamani?
Kaka wewe ni Uchebe ambao unazungumza au kuna mtu mwingine?
Mimi nazungumza mimi Uchebe Yanga. Umenielewa? Kwa hiyo mimi nimesema tu kwamba Simba ametufundisha jambo. Ukiona mambo hayaendi, jaribu kwenda mwenyewe.
Kwa Simba sasa hivi wanaenda wenyewe.
Wanaenda wenyewe. Baada ya kufanya matambiko Simba amerudi. Umenielewa? Kwa of course niseme tu kwamba mimi kwamba kwa ubora wa timu yangu siwezi kuihofia Simba kwa sababu mimi ninamudu Simba. Umenielewa? Na mudu nje ndani. Hiyo vyovyote vile. Ni bahati mbaya tu msimu huu amebahatika kupata sare kwa Yanga. Hiyo ni bahati kwao, bahati nzuri kwao. Sisi wana Yanga ni bahati mbaya. Umenielewa? Hata wachezaji, viongozi wamekiri tumekosa kuwapa furaha raundi ya kwanza tunapokutana na Simba. Lakini raundi ya pili tutarudi tukiwa imara zaidi, na mnaona ubora wa Yanga sasa hivi umeimarika. Na sisi hatujafanya matambiko. Umenielewa?
Fanya matambiko.
Tukifanya matambiko sitakuwa balaa.
Balaa.
Yaani Yanga hii sasa hivi bila matambiko nimekuwa ni balaa. Ikifanya matambiko Sina kwa moto zaidi.
Moto.
Watakataa watu kuleta timu. Sasa na sisi hatutaki kufanya matambiko kwa sababu tunajua tukifanya matambiko kuna baadhi ya timu hazitaleta wachezaji timu yao uwanjani. Kwa hiyo sisi hatutaki kufika huko watu wakawa wanatugomea michezo. No, sisi walete timu tukutane nayo, tucheze nao, tuwafurahi, wafurahi. Sisi wadau na wapenzi na washabiki wa mpira tufurahi. Hatupendi kusikia, sisi sio furaha yetu kusikia eti mchezo umeahirishwa. Mchezo hujachezwa kwa sababu kuna timu imegoma kuleta timu uwanjani. Kuna wachezaji, kuna timu imegoma kucheza mchezo kwa sababu wamezuia watu wafupi. Walibeba kondoo, mbuzi, sijui nini, wamezuia getini. Sisi hayo mambo hatuwataki. Sisi tunachotaka tuwaone wanaosema nani? Kina Anicet Oura wanaburuzwa na kina Pacome Zouzoua, kina Mohamed Hussein wanaonyeshana kiwango. Akina Duke Abuya. Hawa sasa hivi ndio gari limewaka kweli kweli. Umenielewa? Prince Dube Mpumelelo namba 9 pase. Anawasha moto vibaya mno. Anafunga anavyotaka sasa hivi. Wewe tunataka kumuona uwanjani. Hatutaki kusikia Prince Dube Mpumelelo amenyimwa nafasi ya kucheza na mashabiki tunakosa. Unajua sasa hivi tunavyozungumza namba 9, namba ya ushambuliaji. Usipomwona Prince Dube Mpumelelo siwezi kulipa kiingilio kwenda uwanjani. Nisipomwona Pacome nani kwenye game siwezi kulipa kiingilio, na haki ya kudai. Umenielewa? Ndio maana kuna watu walienda Zanzibar kule ambapo hakumuona Pacome walilaumu kwa nini hatujafurahia ubora wa Pacome.
Bana,
Pacome ni dabi. Umenielewa? Pacome ni Pacome ni
Dabi. Moto.
Pacome ni dabi.
Dabi bila Pacome hiyo sio dabi. Unabisha unabisha wewe. Hiyo ndo nakupa sasa kuanzia leo. Pacome ndo dabi yenyewe. Asipokuwepo Pacome kwenye dabi, hiyo sio dabi. Umenielewa? Sisi Yanga ndo tunatoaga watu wa dabi. Umenielewa? Yanga tuliwahi kuwa na Fiston Kalala Mayele. Bila Mayele dabi ilikuwa sio nzuri. Uongo kweli? Tukaja tukamtoa Stephane Aziz Ki. Bila Stephane Aziz Ki sio dabi. Tumemleta tena mwingine nani? Pacome Zouzoua. Bila Pacome dabi hainogi. Uliona Zanzibar dabi linoga?
Ni moto. Bana Uchebe. Bana, siku ya jana moja kati ya tukio ambalo lilikuwa limezua taharuki kubwa ni lile tukio la penalty. Kwa upande wako Uchebe, kama Uchebe ukiwa mtaalam kabisa, kwa upande wako ulitafsiri vipi?
Ni penalty. Penalty clear. Hata ingekuwa miaka 1000 ni penalty clear. Umenielewa? Hata tunge review, hata pangekuwepo na VAR, hata tunge yani wachambuzi waache kuwatetea Simba. Eti kwamba ule mkono kwa sababu alirudisha nyuma. Kuna dhambi kubwa na ndogo? Nakuuliza, kuna dhambi kubwa na ndogo? Mpira uligusa mkono au kugusa? Kwa nini asingepeleka hivi? Angepeleka hivi mkono, mpira ungefika mkononi.
Kwa ile ni penalty.
Ni penalty clear. Tena mwamuzi amefanya, yani yule mwamuzi tena pewe tuzo. Kanyoka, hana kipengele. Kwa hiyo anachotaka wao wanacholalamikia kutoka na clean sheet. Wanatamani yani Diarra angekuwa wao, Masalanga angekuwa wao. Umenielewa? Diarra ile angedaka, Masalanga ile angedaka, Mshery angedaka. Si umenielewa?
Unataka unaambie kwamba golikipa wao ni kama kiroba pale golini?
Sio kiroba tu. Ng'ombe wa wani kila mtu anachuma. Umenielewa? Au shamba Nani?
Haujamfunga lakini Uchebe.
Unataka mpaka nimfunge ndio nimzalilishe kabisa? Wewe leo hii ngoja kwanza kwa mashuti ya Pacome. Anaweza kapangua huyu. Pacome Zanzibar kucheza. Unaelewa? Yao yao Zanzibar kucheza. Unaelewa? Prince Dube Mpumelelo alicheza dakika chache katoka. Uongo kweli? No. Yanga hii sio Yanga ile tuliyocheza nayo Zanzibar.
Bana, hatimaye imeshapangiwa ratiba ya Muungano Cup tarehe 21 mnashuka dimbani kwenda kuweza kumenyana kuelekea robo fainali, nusu fainali, kuelekea fainali. Ratiba ilivyopangwa, nusu fainali unaweza kutana na Azam, kuna dalili zote, akishashinda tu mchezo wake unaweza ukakutana na Azam nao ukishinda. Kwa upande wako, baada ya kuitazama ratiba, unaona ukienda kuchukua ubingwa wa Muungano Cup?
Mimi uwezekano upo kwa sababu even last time ndio mimi bingwa mtetezi, sio? Kwa hiyo kama Yanga nipo, sioni mtu akunizuia ubingwa. Yaani kikubwa tu mimi nipo kwenye hayo mashindano. Siwezi kuona yani Yanga na makombe ni DNA. Yaani Yanga na DNA ya makombe. Kwa hiyo mimi nikiwemo kwenye mashindano yote ya kombe, lazima hilo kombe nifanyaje? Nibebe. Wewe angalia ndani ya miaka 4 hii, Yanga kombe gani ameshiriki afu hajabeba? Unaliona? Tumeenda hadi ugenini, tumealikwa mpaka kuna sehemu nyingine sasa hivi hataki kutualika.
Rwanda huko sasa.
Umenielewa? Hawataki kwamba Yanga anaharibu sherehe. Wewe tukikualika tu unachukua. Umenielewa? Tumeenda Zanzibar, kwani litakuwa kombe la kwanza? Tumeenda pale tumebeba tunaleta. Kwa hiyo sasa hivi tunaenda tena kubeba kikombe kingine. Wanachokifanya sasa hivi ni kutuongezea idadi ya makombe pale Jangwani. Wanatuongezea idadi ya nini? Ya makombe. Kwa hiyo mimi niwaambie jambo moja. Umeona huku mchezo wa CRDB wamekwepesha kwepesha ili Simba asikutane na Azam. Umenielewa? Amekwepesha ili asikutane na nani? Kwa sababu Simba hamwezi Azam. Wameangalia nani anayeweza kucheza hii mechi na ikawa inaleta ladha. Umenielewa? Ni Yanga na Azam wana uwezo. Yanga tukimtoa JKT, Azam akimtoa Mashujaa, mimi na Azam nusu finali.
Na nusu finali Kuna uwezekano
Umenielewa? Na nusu finali ya kule wamejaribu kuangalia. Umenielewa? Kwamba tukimweka Simba kakutana na Azam, make Simba kila sehemu anakuwa anatoa milio. Sasa alifungwa na Azam kule kule Zanzibar. Tena na leo afungwe tena kule kule Zanzibar. Unaona inaleta maana. Msimu huu hajafungwa na Azam. Ameshafungwa. Nini kinaenda kutokea? Mimi sasa hivi naenda kutana tena na Azam. Yaani kila kona mimi na Azam ndio wetu tunaotengeneza dabi bora. Umenielewa?
Pengine kuna mpango mkakati ambao kwenye upangaji wa hizo ratiba.
Zamani tulikuwa tunatafuta mchezo ambao unaweza ukaleta tija, ukaleta mvuto kwa watu wakawa na mwemko mkubwa. Ilikuwa Simba na Yanga, uongo kweli? Simba na nani? Na Yanga. Leo hii ukisema Simba na Yanga sio dabi yenye mvuto. Ukisema Yanga na Azam ndio dabi ambayo inaleta mvuto. Umenielewa? Kwa hata wale wa mapinduzi wa muungano kule Zanzibar wana akili. Wakajua hapa tukiweka Simba na Yanga hapa hamna dabi, haitakuwa na watu, mapato tutakosa. Weka Yanga na Azam uone nini kinatokea. Ni dabi ambayo inaleta. Mimi Azam tumecheza naye Zanzibar kwenye kombe la muungano mpaka anakuwa bingwa. Si tulitoka kwenye penalty? Tulishinda kwenye penalty? Hiyo sio dabi bora. Mimi Simba nafika naye kwenye penalty? Nakuuliza, Simba nafika naye kwenye penalty?
Umetoka naye sare zero
Ngoja nakuuliza, Simba mimi naweza nikafika naye penalty?
Kwa Simba ni
Kombe liko pale, kombe naliona. Ngoja kwanza. Hapa Benjamin Mkapa na kuwa bingwa 2024 25, uongo kweli? Tulifika naye penalty hapa au tulitoka naye sare?
moja Mapema.
Mapema tu. Kwa mimi nikiliona kombe mbele, hapo ndio kichaa changu kinacharuka sasa. Kinawaka mara mbili. Kwa hiyo wala usiwe unapoteza muda bro kudiscuss vitu vingine. Mimi na Yanga, mimi na Simba wala usituweke kwenye grupu moja. Si umenielewa? Simba mimi mchana kweupe nammaliza. Kwa hiyo dakika 90 hatuendi. Kwa hiyo watu wanatamani kuona dakika 90. Baada ya dakika 90 kinafuata kitu gani? Nani anaweza kafikisha dakika 90 tukaenda hata kwenye muda wa ziada, na baada ya muda wa ziada nini kikatokea? Watu wanafuraha kuona hata penalty. Sasa unaipata wapi penalty kama hujamweka Azam na Yanga?
Kwa ukicheza na Simba mapema sana.
Mapema. Hilo kombe kwanza, mbona watasema Yanga tumependelewa? Tunamuonea sana Simba. Umenielewa? Na yeye mwenyewe kwanza kwenye wale wanaopanga ratiba wao anawaambia mapema, jamani, naombeni msinikutanishe na huyo mtu. Mimi nikikutana naye ananizalilisha. Wewe fikiria mtu anadundwa mara sita hata kujitetea anashindwa. Tena tumeenda Zanzibar tumempeleka kiwepesi, fanya unachoweza. Ingia na madumu, wakasema hadi nini ile wanaita nini? Wamesema wameita nini? Nutrition eh? Dumu hilo hata hii nani ice ni ndogo. Umeelewa? Hata kwenye ice haliwezi kuingia ile dumu. Ingieni naye, fanyeni kila kitu. Walichoambulia kutusababishia majeraha kwa Dickson Job peke yake. Mengine yote kuchukua alama tatu hoi. Kwa mimi niwaambie jambo moja. Simba hatuwezi Yanga hata kwa robo. Hata kwa robo hawaingii. Yaani ukiona Simba ametoa sare na Yanga ni huruma za wana Yanga. Kuna mwaka tuliwahi wanusuru Simba kuto kushuka daraja. Leo hii Zanzibar tumewapeleka, tungewamaliza pale. Ilikuwa inatokea fujo hapo. Yanga tuna akili. Vita tukaipeleka mbali huko. Tuachie Wazanzibari wajadili. Ila huko watengeneze nini? Kaamani kidogo. Kwa hiyo tungenani hapa na tungewakanda. Oya. Leo hii tunavyozungumza kuna baadhi ya watu wasingekuwepo pale Msimbazi.
Kama nani kaka?
Siwezi kusema. Mimi nimekwambia.
Ninong'oneze tu.
Mimi nimekwambia kuna baadhi ya watu wasingekuwepo.